Bwana, naitwa DJ Mack, naitwa J Machine kutoka idara ya Achichi pale Kariakoo, mitaa Likoma na Agri. Bwana, niko tayari kabisa kuwaletea kitu wanaita Art of Deception. Bwana, kitu imetoka 2019, unaipata kule kwa ndugu zangu wa Mbeya kwa James Madividi pale ambako anapatikana yeye ni pande za Kabwe ndani ya Mbeya, anapatikana karibu kabisa na benki ya NMB na yupo katika njia ya kuelekea Soweto. Lakini pia ukiwa Zanzibari, baada ya media Kisonge wanahusika kuisambaza filamu yetu hii. Kama kawaida, tuko na Alibonge Mwanakurekwe njia kuu ya kuelekea Nyarugusu na Malik Migombani ya Zanzibar. Naye anaendelea kuwakilisha vyema sana chama la wana. Lakini pia tuko na Mbega, yeye anapatikana ndani ya Tomondo ya Mishelishelini, ama unaweza kumuita Mr. Mbega almaarufu kwa jina la Ustaz. Bwana, kama kawaida anaendelea kuwakilisha vyema sana chama la wana Achichi Production. Bwana, kitu inakuja kama hivi, wanaita Art of Deception. Kitu inakuja kama ifuatavyo. Yes. Bwana, kitu nguvu kama kawa kama downs kama kawaida ni kutoka ndani idara ya Achichi Production. Tunaendelea kutiririka na vocals zile za Kivampire. Bwana, leo tuko na Richard Ryan, tuko na Jack Nova, bila kusahau tuko na Leon Van Was. Hao wote ni washiriki katika kitu murwa kabisa, kitu bomba, kitu pendwa, wanaita Art of Deception. Bwana, mimi niite DJ Mack, niite J Machine. Lakini pia filamu yangu naipata kule ndani ya pande za Kigamboni kwa Machibya, ama unaweza kumuita Stan, katika ukumbi wake wa kisasa wanaita Msaus. Naye anaendelea kuwakilisha vyema sana chama la wana Achichi Production kama kawaida eh. Bwana, kuna gari nyeupe imetulia katika nyumba hii na kuna mtu mmoja anatoka akiwa na begi. Sijajua begi kahifadhi nini, na begi inaonekana kwamba lina maana sana. Ni majira ya usiku, begi sijajua limebeba nini ndani yake.
Contact is
Kwa tayari kashafika wewe. Kuna taarifa zinakwenda kwamba tayari kashafika. Ina maana hao ambao walikuwa ndani ya gari walikuwa wanamsubiri huyu jamaa aje. Wao walikuwa wametulia hapa, wanasubiria aje, sijui anataka kumvamia, sijui. Labda wapo katika shughuli moja. Taratibu jamaa begi yake ambayo tulikuwa tunajua kwamba kutakuwa kuna vitu vya maana, kumbe kuna vitu vya design nyingine. Mimi nikajua kwamba kuna fedha, kuna mafaili ya siri, kumbe bwana kuna vilipuzi, mabomu. Ameanza kutega katika hii nyumba mdogo mdogo. Anafanikiwa kuingia ndani ya jengo hili la kifahari. Sijajua ndani kuna nani na kuna nini alichokuja kukifuata. Bwana anaonekana kwamba amevaa suti za maana, kumbe alikuwa ni mwizi ama alikuwa ni jambazi ama gaidi. Unajua zote hizo ni sifa tofauti tofauti. Kuna mwizi, kuna jambazi, kuna gaidi. Sasa ni heri uwe walau mwizi usiwe jambazi, na ukiwa jambazi usiwe gaidi. Gaidi ni hatua ya mwisho kabisa kwenye uhalifu, ni hatua mbaya.
Bwana, mtu huyu akanyooka mpaka katika mlango mmoja katika mjengo huu akiwa na imani kabisa kwamba muhusika anayemhitaji akosekane humo ndani. Baada ya kuingia alianza kuwasha moto. Ana bunduki ya kiwambo, yani ana bunduki ambayo ikaeka silencer. Anasababisha bila mtu mwingine yote kufahamu anafanya nini katika chumba hiki. Anaviziwa, anaviziwa, anaviziwa. Wow!
Who are you?
Wewe ni nani?
Afraid I can't tell you that, Mr.
Nahofia siwezi kukuambia mimi ni nani. Nani kakutuma?
I'm sure you already know the answer to that question.
Nafikiri tayari ushapata jibu la swali ambalo unajiuliza.
Let me walk out of here.
You can't afford that kind of money, Mr. Hardwick.
Sasa akasema aliyekutuma mimi naweza nikakulipa. Akasema huwezi ukanilipa wewe. You can't afford. Huwezi ukalipa kiasi ambacho ni tayari nimeshapewa.
If you could afford to double my pay,
Sasa unaweza ukalipa mara mbili ya kiasi cha pesa ambacho nimelipwa na huyu mtu.
he wouldn't stop until he found you and your wife?
Sasa sikiza nikwambie kitu. Mimi namtaka mkeo na siwezi kuacha kukufanya chochote bila ya kumpata mkeo.
Mr. Hardwick,
Hilo rungu lako wewe ni bure tu.
that gun is a luxury.
Sasa jamaa akamwambia, yani wewe sio jambazi wala nini, kwanza huna hata bunduki.
Any other.
Mbona bunduki mbona mimi ninayo? Tena nitakupa maumivu makali kuliko hata bunduki yenyewe. Kampa. Wana jamaa anatisha.
Do you know how many bones are in the human body, Mr. Hardwick?
Hivi unafahamu sehemu gani katika mwili Mr. Hawkins zinauma?
206.
Kuna sehemu kama 206 hivi.
Each in
Sasa hizi sehemu unaweza nikaanza kuzivunja vunja, cha moto utakiona.
Please.
Naanza na hapa sasa.
Lucky for you, I don't have time to demonstrate that.
Sasa bahati yako ni kwamba siwezi kukua mpaka uniambie mke wako yuko wapi. Mr. Hardwick, sema mke wako wapi?
She's gone.
She's gone. She's gone. Ameenda. Hayuko nyumbani.
We've been watching your house all day.
Wewe muongo, na kati ulikuwa uko na mke wako siku nzima. Habari zako tunazo na tumekufuatilia. Ulikuwa na mkeo ndani kutwa nzima mnakula raha tu.
Miss, perhaps maybe sneak out.
Sasa ni vyema useme mkeo yuko wapi, kwa sababu mimi namtaka mkeo bwana.
Fuck him.
Shenzi wewe.
That's doing my job.
Na nina wewe. Mama Amina wewe.
Tony money.
Niache bana, usiniue.
Can we, Mr. Hardwick?
Sasa kama Mr.
We couldn't even
unaniita mimi Mama Amina, si unaniita mimi nani?
draw. So, for the second,
Sasa nakugea sekunde 2 za kunijibu mke wako yuko wapi?
God. She's gone.
Ameenda, she's gone. Ameenda. Toba mwe. Mawe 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 mawe. Unaniua. Unaniua.
really don't like to
Huo mziki mzuri, yani naweza nikakuwekea na beat hapa.
not
Nafikiri utaweza kuimba vizuri na beat.
more
Maana unaniua ni bonge la chorus yani.
Please. No! Please!
Jamani tafadhali usimuumize mme wangu. Siwezi nikavumilia wakati unampiga hivyo mme wangu.
smart in a situation.
Nimekwambia usije mke wangu mama watoto.
She
Asante umekuja. Sitokuumiza sana mama, acha nikutwange risasi ya kichwa iwe rahisi kwako kwenda. Kamtwanga risasi mama.
I'm gonna kill you.
Nitakuua mimi.
doing my
Sasa utaniua umelala hapo Mr. Hardwick. Sasa ngoja sasa nikumalize kwa sababu nilikuwa namtaka na mkeo nimuue. Sasa mkeo tayari nimeshamfyeka, wewe huwezi kupona. Ashamaliza Mr. Hardwick. Da, huyu jamaa ni mbaya. Hafai kurumagia hata kwa ugali. Sio mtu mzuri kabisa. Baada ya kumaliza yake, taratibu anaondoka kwa hiyo nyumba. Aliacha mzigo mmoja nje. Sijajua si ni nguo si nini. Akaondoka na begi lake lenye kila kitu.
Ina maana kulikuwa kuna gari nyingine ya ziada ilikaa kwenye kiza. Wakati huyu anaenda, huyu bwana taratibu akashuka. Akaifuata ile nguo, kumbe ilikuwa ni mfuko, ndani kuna vitu vimehifadhiwa. Aliwaachia hawa wachukue, alafu yeye anaingia kwa ndinga yake, anaondoka. Ina maana wako pamoja.
I got the bag.
Bwana, begi ndio hii hapa. Hebu cheki ndani kuna nini.
Items acquired and secured, sir.
Bwana, vile ambavyo ulikuwa unavihitaji viko humo. Baada ya kupata huo mzigo taratibu wanatimka. Bwana, tuko upande wa pili. Ni nje ya kijiji cha nje ya mji wa Los Angeles. Sehemu yenye mandhari nzuri, yenye vilima na bahari iliyotulia.
But I'll be just making it up as we go along.
Kulikuwa kuna wapenzi wawili wanaimba na walikuwa wanatoka kwenda nje ya nchi kidogo, yani kwenda nje ya mji kwa ajili ya kula bata, kwenda kufurahi.
Guess what's almost finished?
The project you've been working on with Malcolm and Price?
Lakini kwanza mume wangu niambie, ile project ulikuwa umeshaimaliza? Ambaye hii project na imani tunaimaliza wiki hii.
Time together.
Hamna shida, ndio maana hata nimepata likizo. Acha tukale bata mama.
Great news.
Yaani wewe acha, habari nzuri ni kwamba tunaenda kula bata, baada ya hapo narudi kazini. Wala usihofu mke wangu, mama watoto, usihofu.
Has been making you work these really long hours. Smith is a little bit odd, don't you think?
It's my job. I do what I'm told and I don't ask questions.
Yeah, whatever. Maybe it's just me. You're right. You're right. What can I say? I love you, my sexy husband.
Oh my God, I love you.
Tututu. Atajisikia vizuri mama iwapo kama kitu ambacho alikuwa amekipanga kitakwenda kama kilivyoweza kupangiliwa. Alimwambia wiki hii tunaenda kula bata na baada ya hapo tutajua cha kufanya nini mama watoto.
Smith, if not, then just the both of us.
Okay, I like the sound of that. So where's this?
Okay, sawa mme wangu, hamna shida.
Figured.
Maana safari hii imekuwa ni ya ghafla sana kiasi cha kwamba hata sikujua tunakuja kufanya nini huko.
Oh, be so slow.
Lakini bwana tutakwenda mbali sana mama. Mama anauliza tunakwenda mbali sana kiasi cha kwamba hata sijui huko ambako tunakokwenda ni wapi.
Uncle Lou's?
Rest on me upon
Yay! Uncle Lou's!
Wanakwenda kwa nyumba ya Uncle Louis. Wow, kumbe tunakwenda nyumba kwa Uncle Louis. Safi.
And oh wait, I got
Kuna mjomba wake mmoja anaitwa Uncle Louis.
I get my
Ndio nyumba ambayo leo wanataka kwenda kufurahi wakale bata huko. Ni moja kati ya nyumba moja kubwa sana. Ni bonge la jumba, lina nafasi, lina swimming pool, lina kila kitu. Na Uncle Louis hayupo, amewapa funguo wakakaa kipindi chote ambacho wataamua kukaa, kama ni siku 3, siku 2, wiki, hamna shida.
Woo!
Woohoo! Tumeshafika kwa Uncle Lou.
Uncle Lou!
Uncle Lou. Tuko wenyewe bwana, Uncle Lou hayupo.
Uncle Lou.
Uncle Lou.
Baby.
Baby. Yaani raha za dunia kwelikweli.
Take all the
Dada anajisikia raha kupita kiasi.
all the time, 24/7.
Oh, come on. Yeah. All right.
Oh, come on jamani mpenzi. Uncle Lou si hayupo. Basi tunakula bata wenyewe.
Potato like you.
Oh my sex baby.
Yeah, but don't this needle
Mwah. Aya, kamata mabegi yako, ingia ndani.
is
Wow.
Wow.
Get in here.
Nyumba nzuri. Yaani nyumba nzuri. Nyumba nzuri. Yaani oya acha tu. Yaani natamani siku moja na sisi tungemiliki nyumba kama hii.
Kick your ass?
Tajisikia raha sana.
Well, the only
Alafu leo lazima nikuchape go. Wewe patamu hapo. Mama anapinga leo, anasema ni lazima leo amshinde leo. Lazima leo atakuwa yeye mshindi.
I got this.
Basi hamna shida. Sisi tumeshapingiana, nani leo atakuwa ni mshindi? Mimi nakwambia leo. Ngoja basi niwahi kwanza.
Come on.
I'll still win with the head start.
Kila mmoja alikuwa na hamu na mwenzake leo. Na kila mmoja anasema atawahi kumchapa mwenzake mengi. Katika nyumba ya Uncle Lou kulikuwa kuna sehemu ya mazoezi. Kwanza wakaanzia huku kushindana. Leo nani atakuwa bingwa? Mama naye anachapa mkono. Hatari hatari. Woo!
Your famous baked potato. Is that all you got?
Yaani ndio hivyo tu. Ndio unajua kupiga hivyo tu. Sasa ngoja nikuanzishie sasa.
Always stay balling.
Anamwachia tu hapa pasi.
Nothing's really
Toba.
I win.
Nimeshinda sasa. Nipe mali yangu. We wapi? Nani kasema? Woohoo! Sasa ndio umevua gloves. Unafikiri ndio nitakuogopa? Yaani binti ulimi huu kashachoka. Jamaa anataka wahamie katika ugomvi mwingine. Ambaye sasa baby nimeshashinda. Nani kasema umeshinda wewe? Woo! Sarakasi baby. Hatari. Mama kwa kubiduka sarakasi huyo shida. Ah, wewe nimeshinda mimi sasa.
But next time I'm gonna get you.
Hamna shida. Wewe kama umeshinda leo, kesho nitakushinda mimi. Kampa mshindi, kampa ushindi demu wake. Jioni mama ameshachukua kinywaji. Huyu jamaa yuko nje huko anawaza na kuwazua. Dada anampelekea kinywaji mumewe, lakini mumewe yuko na mawazo kwelikweli.
Hey, baby.
Mambo mchumba. Amwa.
How's the water?
Hebu niambie maji yakoje? Oh, mambo ni maji yako fresh, yani hatari. Yako vizuri.
Yeah, we should.
Oh baby.
Hey.
Kumbe maji leo yametulia sana. Mwa.
Such a beautiful night, isn't it?
Usiku wa leo ni usiku mzuri mume wangu. Si ndio?
Hey, what's up?
Lakini mbona kama wewe una mawazo? Tatizo nini mume wangu?
Are you happy?
Uko na furaha?
Really happy?
Nakuuliza, I mean you are really happy? Yes, of course.
Ask something like that.
Sasa kwa nini unaniuliza kitu kama hiyo?
I don't know, it's just sometimes I wish both
Unajua sometime ni kwamba unaweza ukajifanya uko na furaha kumbe hauko na furaha. Ndio maana nakuuliza, are you really happy?
Oh, wait.
Alisema yes, niko na furaha.
We weren't even that happy.
Kama tusingekuwa na furaha tusingekuwa hapa.
Our careers. We live comfortably.
Yani we live comfortably.
Me.
Look at me. Tunaishi maisha mazuri, maisha yenye furaha, na hata isitoshe tuko na afya njema.
With you. I mean, we made it this
Cha kwanza nafurahi kuwa na wewe mpenzi wangu.
change our lives together.
Yaani hakika tuna maamuzi mazuri sasa, tunaishi vyema sana.
that we've
Yaani bila shaka tuko wote pamoja.
Craziness.
Sawa, kuna mambo mengine ambayo wanatokea haya na yale, lakini Mungu anatuepushia.
Yeah, I know.
Tuko vizuri.
Baby,
Nikuulize kitu baby.
you truly are the best thing that's ever happened to me.
Unajua ni hivi, wewe ni kitu kizuri na sije kuona kitu kama hiki katika maisha yangu. Yaani umekuja umenifanya nimebadilika kabisa.
So cheer up. Come on.
Basi haina shida, tupige cheers basi. Tusherekee. Sisi tupo katika mtoko. Ni kweli hamna shida.
Life.
Cheers to life. To life. Wana cheers kwa ajili ya maisha.
So you're confident Markham will have the situation done today?
Kwa nataka kuniambia kwamba Max anaweza kawa ni shida katika hili jambo ambalo tunalitaka kufanya leo?
Virus.
Jamaa anasema sidhani kama anaweza akaleta shida.
Completed
Lakini tuna imani mpaka kesho asubuhi hili jambo tutakuwa tumeshakamilisha.
way
Huu mradi utakuwa umeshakwisha na tuna imani tutakuwa ni wa kwanza wa kugundua vitu kama hivi, na tunaweza tukatengeneza maaskari wetu wakawa na uwezo mkubwa, ama tukatengeneza binadamu ambao wanaweza kutumika katika vyombo vyovyote vile.
he's from then
You should be proud of yourself, Stern.
Kwa hiyo wewe mwenyewe utajivunia kuwa katika historia, si ndio?
that no one know about.
Ni kweli. Kawaida historia huwaga inazungumzwa na watu ambao wameweza kufanikisha katika hilo. Tuna imani sisi tutakuwa ndio ambao tumefanikisha, kila kitu kitakwenda sawa.
Looking for recognition.
Good.
Basi vizuri.
Because we will always and forever be
Kwa sababu siku zote tunafanya kazi pamoja na sisi ndio tutakuwa ni mashujaa wa nchi. Anasema hilo bwana, wala usihofu. Nafurahi kuwa katika hii historia ambayo tunataka tuitengeneze.
get their hands on this.
Sasa yoyote yule atakayeweza kuzingua tusifikie harakati ambayo sisi tumeamua kuitengeneza, huyu mtu ni adui yetu na anapaswa nini?
That
Afe. Kuna kitu kiko katika kichwa chako, hebu niambie.
Proven to be a
Sawa, lakini Umakam na wasiwasi naye.
project.
Tokea huu mradi umeanza, ni kijana ambaye anahoji hoji sana na amefanya kazi kwa kiasi kikubwa.
And he so
Lakini huyu Makam na wasiwasi naye anaweza akatufelisha.
fond of him.
When you work day and night with someone for a
Tunafanya usiku na mchana hii kazi, lakini mwenzangu namuona kama vile hayuko sawa, kama ni mtu ambaye anajaji sana kwa kila jambo ambalo sisi tunalifanya.
come understand what
Kwa hiyo tuwe naye makini sana huyu, isije akatuletea matatizo mzee.
When this project was started, you knew all about the risks, and you were sure.
Tokea mradi ulivyoweza kuanza tunajua hatari yake ikoje. Kwa hiyo hilo wewe litoe, na kama ataendelea kuzingua na tukamwona kwamba sio mshirika wetu, tutafanya vile ambavyo sisi tunajua.
Then I'll come right down.
I'll call you right now. Wewe nenda, nitakuita. Huyu bwana kwa kila kitu ambacho anakifanya basi alikuwa anakiweka kwa rekodi. Ana chip yenye rangi nyekundu, na hapa alichokuwa anakifanya kikubwa ni anayekausha hii chip, ilikuwa imepata kuingia maji kidogo. Akamuuliza inachukua muda gani?
The XF's photo
Alisema muda sio mrefu itafanya kazi.
now.
Hapa anachokifanya ni kukausha tu.
wonderful.
Program zote ambazo walikuwa wamezitengeneza bila yeye Michael kufahamu, wanamuita Makam, zilikuwa katika hiyo chip, na yeye alikuwa ndo anaisafisha ili wapate kuangalia kilichopo katika hiyo chip ni nini.
No, Malcolm.
Didn't need both of you.
Jesus, too bad. I mean, he's worked so hard on this project, not this
Lakini nimeweza kufanya kazi kwa bidii sana katika huu mradi ambao nyinyi mlikuwa mmenishirikisha, lakini naona kama vile hatua za mwisho mnanitenga. Kwani kuna kitu gani kingine ambacho mlikuwa mnajaribu kukifanya?
Do yourself a favor and hold on to them.
Makam anajaribu kuuliza katika swala zima la kuanza kumtenga, na kati yeye alishafanya makubwa.
long hours and hard work that I've been putting in on this project, and you're always saying I'm
Kwa hiyo mnaona kwamba huu mradi utakuja kuzalisha ajira kubwa hapo baadaye, si ndio? Na mnaniona ni heri mimi nitoke ili mfanikishe azma ambayo nyinyi mnataka kuifanya, lakini bila kujali kwamba na mimi nimeingiza nguvu zangu kubwa. Ni kitu gani kikubwa ambacho mmepanga kufanya juu ya mradi huu?
Sure. I'll see what I can do.
Alisema I see what I can do. Acha mimi niangalie kile ambacho naweza fanya, wala usihofu.
Making some big plans with this money.
gonna buy a bigger house.
Alisema basi huenda baada ya kutengeneza huu mradi na tukapata pesa nyingi, na mimi mwenyewe nilikuwa nimefikiria kwenda kununua nyumba moja kubwa sana.
Not first.
Sasa mimi na mke wangu tuna ndoto hizo, kujenga familia yetu nje kidogo ya mji. Nafikiri itakuwa tayari imeshakamilika. Kile ambacho alikuwa anakitengeneza kitakuwa tayari. It is done.
Great.
Basi vizuri, kama tayari hiyo chipu imeshakuwa bomba.
You got this, Joseph. The chip will work. You will get your raise. Everything will work out.
Aliingia chooni na akazungumza na nafsi yake kwamba kazi aliyoifanya sasa itampatia kile kiasi anachokihitaji.
Morning, sir.
I'm sent.
Habari za asubuhi mheshimiwa. Habari za asubuhi sio mbaya. Kazi imekamilika.
I have set up.
Kazi iko wapi? Kazi tayari mimi ninayo. Oh, okay, vizuri. Sasa sisi hatukuhitaji katika hizi process za mwisho. Wewe kaa mbali, ondoka kabisa. Kwa nini mheshimiwa? Acha sisi tumalize huu mradi huko. Wamemtenga. Tena akaambiwa ondoke. Wakaingia katika chumba cha majaribio, sasa wajaribu kwa ule mfumo ambao ulikuwa hapo ndani. Lakini ametulia kwa hapa, anawaona wanachotaka kufanya. Walianza kufanya majaribio katika mchanganyiko ambao ulikuwa umehifadhiwa katika hiyo chip.
The nanochip is embedded in a
The nano chip is embedded.
way to
We just need to wait a minute for the base.
chip to detect
Basi tusubiri tu kwa muda kidogo, mambo
through the
yatulie, mambo yakue. Mchanganyiko walikuwa tayari wameshafanya kutokana na kile ambacho walikuwa wameambiwa wakifanye kupitia chip, na sasa wanampiga sindano moja kati ya panya waliokuwa ndani. Hawezi kumuona aliyekuwa nje, na walikuwa wanajua kwamba bwana mdogo Maxam atakuwa ameondoka, lakini kumbe Maxam anawasikiliza, alikuwa amewasha na kisauti, anasikiliza yote ambayo wanazungumza humo ndani.
As you can see, she's not doing so well.
Ngoja tuangalie kama huyu panya ataweza kwenda tofauti na vile ambavyo alivyokuwa.
Tuangalie kama ataenda sawa na ataenda vizuri. Hapa kikubwa ni kwamba tunahitaji kumwangalia huyu panya kama atakuwa na nguvu za ziada, ataweza kumtafuna mwenzie.
Easily tired.
Sababu tokea jana tumempiga ile sindano moja katika ule mfumo, hakuna mabadiliko. Sasa ngoja tumpige hii sindano nyingine ambayo leo hii mfumo unatuambia tufanye hiki na hiki, tuone kama atakuwa ana makali na nguvu ya kuweza kumtafuna mwenzie.
Effect on the What's going on?
Muda mchache ameanza kuja kuleta matatizo.
Normal.
Anasema nadhani kama vile dawa imeanza kufanya kazi. Ameanza kuwa mcharuko. Umeona ameanza kuwa mbabe. I say amazing.
Illness won't affect her. Correct. Once the serum is in the system, the subject can withstand being around others who have the virus.
Sasa pindi system inapoanza kukubali, na ndipo huyu panya alianza kuwa na nguvu na kuanza kumdhuru mwenzie.
So small, it should reach the brain in seconds.
Alisema pindi utakapoweza kupigwa sindano hii kwa muda mchache, baadaye athari zinaanza kuja kwa kichwa. Ameanza kuonekana kuwa ni mkorofi kweli kweli, sio mchezo. Sasa hapa nataka amuone kama huyu panya anaweza kamua mwenzie. Cheki anachoanza kufanya. Anaanza kumtafuna mwenzie. Anaanza kumtafuna mwenzie. Anamtafuna. I see. Cheki anavyomkimbiza. Sasa wameshamtengeneza jambazi tena ana nguvu kweli kweli, sio mchezo.
It worked! Yes!
Imesaidia, imefaa, imefanya kazi.
Congratulations, sir.
Anawasikiliza tu, kumbe wametengeneza vitu vya kuweza kuwabadilisha viumbe na majaribio yameanza kwa panya. Yaani kwa maana wanataka kutengeneza maaskari wenye uwezo wa ajabu sana kama ma cyborg ama ma Terminator.
3 this afternoon, have the first
Sasa jioni ya leo ni full bata, watakula bata kwa kwenda mbele. Dawa tayari wameshaipata. Kumbe wanataka kutengeneza Phantom Soldiers, maaskari vibwengo, maaskari ambao watakuwa na miguvu ya ajabu. Na kama sio maaskari basi hata majambazi watatengenezwa na wanaweza kufua hata maiti, wakaweka hizo dawa, maiti ikaamka ikaendelea kufanya kazi. Kusema kudadadeki, hiki ni kinyume na taratibu za kidaktari. Alafu washenzi wanataka kufanya huu mradi wao wenyewe, yaani wamenitoa nje ya reli, kwa hiyo hamna shida. Sasa hapa huu mradi haufanikiwi na mimi hawa lazima niwaripoti. Oh, simu yake sikaita, wakashtuka, kumbe kuna mtu anawasikiliza. Ile kutoka yupo kitambo kashasepa, lakini simu yake iliita.
We don't know if he heard anything.
Ina maana amesikia kila kitu, lazima atakuwa amesikia. Si umeona kawasha hii radio hapo. Ngoja tuite walinzi. Wakawapigia simu walinzi asiondoke huyu. Patamu hapo. Ana siri za chama, ana siri za kila kitu. Hakuna kwenda. Balaa. Nakwambia, balaa duniani ni shida.
What's your name, sir? Leroy, sir. Get your feet to every stairwell and exit 10 minutes ago.
Wanajaribu kuangalia ni wapi kapitia huyu mjinga. Da. Popote pale anapopita lazima wamnase. Hakuna kuacha. Lazima wamkamate. Da, deki. Anajua njia anazozipita yeye. Ili mradi awakimbia wamuona. Anafanikiwa kuwakimbia. Da, deki hayuko chooni. Hebu angalia kapitia kwenye ventilation. Amepita kwenye ventilation system. Sehemu za kupitishia hewa. Hizo ndio zinakuwa sehemu zake za yeye kupita. Mheshimiwa, amepita katika vent. Dadeki, mtafuteni.
Always.
Hebu nionyeshe hallways. Nionyeshe barabara zote za kutokea nje. Hallways.
There, where is it?
Semeni mko wapi?
The B.
Yupo kunako West, huyo hapa tumeshamwona.
You're welcome.
Hamna shida mzee. Wameshamwona wapi katokea? Woohoo! Huku ametegeshwa watu wawili.
You're really gonna enjoy this.
We really gonna enjoy this. Wataenjoy kumtandika huyu jamaa. Kumbe hawakujua mshikaji ana mazoezi ya ziada, sio daktari tu. Anapiga mazoezi ya kujilinda. Kuna diko walipokea kichapo. Woohoo! Wanachezea kichapo. Chambua koko. Boy dogo huwezi kunipiga. Siwezi. Alimfumua. Huyo achomoka nje.
Yupo kunako parking za gari, wanasema sehemu ya maegesho. Haraka anaingia kwa ndinga yake. Woo! Wanamzuia, hakuna kwenda mahali.
There's nowhere to go.
There is nowhere to go.
Get out of the car!
Get out of the car. Toka nje ya gari. Nimekwambia toka nje ya gari. Woo! Kamkosa. Anatokaje nje ya gari wewe mwenyewe huna hata bunduki? Eti atii amri yako. Na wakati akizubaa lazima uwawe. Come on, come on, come on, come on. Ana yeye. Anatimka. Sasa ilibidi ampigie simu mke wake akimbie, sababu hawa jamaa wanataka kumchukua na mkewe amfanyie majaribio.
Come on, baby.
Come on baby, kamata simu yako jamani. Mke wake yuko njiani anarudi nyumbani baada ya kutoka mazoezini na katika shughuli zake. Apokei simu jamani. Nafanyaje mimi?
Wish I immediately.
Nendeni nyumbani kwake haraka sana mkamteke mkewe. Tukimteka mkewe tunampata yeye. Nendeni mkamkamate.
She's got that body.
Maskini mama hajui chochote. Taa zinamruhusu apite. Anaelekea nyumbani. Simu ya mume wake inapiga, yeye haelewi chochote. Simu kaeka pembeni, muziki kaeka mkubwa sana. Haelewi kitu. Jamani ndio anakuja, tunamuona sisi. Anakuja mitaa nyumbani. Bwana tayari wazee wa kazi walishaji mwaga kitambo katika pande hizo hapo. Wameshaji moya moya, walikuwa wanamsubiri akuje tu. Mama hajui chochote.
Pick up the phone, baby.
Chukua simu baby. Chukua simu.
Phone up. Pick it up.
Ana nini huyu? Pokea simu wewe. Da. Alipiga simu kwa kufa mtu lakini akiwa yuko bado njiani. Oh, kumbe simu yangu inaita. Mambo papi.
It's going down. I can't explain.
Sikiza, kuna mambo ambayo sio sawa. Siwezi kukwambia kwa simu. Ila toka haraka sana katika nyumba hapo.
Office.
Kimbia mke wangu.
I'm home already.
Mimi tayari niko nyumbani.
Right now.
Kimbia sasa hivi. Kuna deki nende wapi sasa? Hey baby, mbona kama vile umeshindwa kuniambia chochote? Ni nini?
There's a man in our
Kuna mtu yuko ndani ya nyumba yetu. Niko njiani nakuja.
What the fuck are you?
Wewe ni nani?
With me, Mrs. Markham.
Sikiliza, naomba tuongozane mama, nisikuumize. Siendi mahali yote.
Easy way or we could.
Tutumie njia ilikuwa rahisi mama, sitaki nikuumize.
Me so
Na nasemaje wewe huwezi kunipeleka mahali yote, wewe ni mwanamke mwenzangu tu. Nitakupiga vitasa.
So you think that I can't?
Hivi unafikiri unaweza ukanipiga mimi? Hello.
I bet.
Haya sasa mimi na kisu.
Is that?
Yeah.
Okay.
Idea.
Because I know how to use.
Kwa sababu mimi niko na hii kitu hapa. Wow! Mama alitoa kisu akamtupia kabla jamaa hajachukua bunduki. Mambo yamekucha hapo sasa. Ah. Mikono ya kufa mtu babake.
Get back here.
Kuja hapa wewe, kuja hapa. Oh, bahati mbaya bibi akapigwa chini kashazirai.
I have her.
Eh bwana, tayari mimi niko naye. Vizuri.
Bring her out of there quickly.
Sasa mleteni hapa haraka sana.
Want her anywhere near.
Na huyu bwana akifika nyumbani kwake asimkute mkewe, atupigie simu ama sisi tumpigie tumweleze mke wake tuko naye hapa.
You okay?
Vipi, uko poa?
We have
Ah, mimi niko vizuri tu, tumbebe tuondoke naye.
Get her out.
Aliingia pandikizi la baba liko fresh likambeba mwenyewe binti huyo. Bwana alikuja na ndinga mbili ama moja. Itakuwa ni moja. Ndinga inaondoka, yeye ndio anawasili nyumbani kwa wakati huu. Nimepata kama jamaa hajaenda mahali. Yaani ule bonge la baba mziki mkubwa. Hajaenda mahali. Amerudi katika nyumba hii. Mshikaji anaingia ndani kumtafuta baby. Baby. Anajaribu kumtafuta demu wake wapi alipo.
No sudden moves, Markham.
Bwana Markham, usisogee mahali yote. Mke wangu yuko wapi?
Safe.
Yuko salama.
Now.
Haya sasa utanifuata, tutaondoka.
You're gonna kill me?
Unataka kuniua?
Do something stupid.
Wewe unafikiri kwamba mimi ni mpuzi? Ukizingua mimi nakuua.
Brought back in.
Wewe unafikiri mimi nakufanyaje? Nakuua.
Tracking my phone or my car or both.
What?
Unasemaje?
Which means that you're tracking me. So which one is it? My phone or my car? Or is it both?
Does it matter?
I guess not, since when I leave here, I won't
Anasema polisi wanafuatilia simu yangu, wanafuatilia gari yangu.
to you.
Ukiniua, yani ukiniua tu, polisi hao hapa.
I mean, walk out.
Beat the shit out of me?
Wewe acha kuleta ujinga.
What do you think, I came here alone?
Hivi unafikiri nimekuja hapa mwenyewe? Ngoja niwaite wengine sasa.
You still think you're walking out of here alone?
Sasa utaenda unafikiri ama uendi? Unaweza kupambana sisi sote?
The way I see it, I still have the advantage here.
Unajua kikubwa ni hivi. Tuzungumze tu tuyamalize. Unazungumza na nani? Sikiliza, Smith anahitaji mimi nikiwa mzima. Na ambaye naye tukokuua pia. Anajulikana kwamba anahitajika akiwa mzima. Sasa akaona kama ni hivyo anaweza akatafuta nafasi ya kupambana nao jamaa. Maana ameshaambiwa kitambo wasimuue. Hapo sasa.
Teach you never try to feed a man when he has home court.
Sasa ngoja nikufundishe mwanaume huwa anapiga vipi.
Break the rules.
Ambia mna shida. Ngoja basi nikutandike. Acha nivunje na sheria nilizoambiwa. Nikuue kabisa.
Gonna walk out willingly?
Hivyo nafikiri unaweza ukacheza na mimi wewe mtoto mdogo? Ngoja nikuue sasa. Go. Eh bwana. Woo.
His cell signal still shows him at the house.
Lakini signal inaonyesha bado yuko nyumbani kwake. Bwana chukua muda mrefu wa vijana waje kuja naye.
Him.
Wewe nini mmeshamnasa?
Markham.
Wewe ni nani? Makamu. Makamu hapa, pumbavu zenu nyewe.
Back.
Nyewe mnafikiri mnaweza mkaniua mimi?
You kill me?
I'm not gonna kill you.
Mimi sitaki nikuue.
And his wife's terminated.
Sasa tufanye makubaliano hapo, la sivyo nitalipua. Oh, sikiza. Mkangu uko wapi?
We have her. She's fine for...
Tuko naye, hana shida.
Finger on her.
Sasa namtaka mke wangu, la sivyo nalipua. Nalipua hiyo kazi yenu ambayo mtaka kuifanya.
Have to do anything to her as long as you cooperate.
Mimi nakwambiaje, tutamfanya chochote kile tunachokitaka kama hutaki kushirikiana na sisi.
Want to bring me in, not to kill me. You want me alive and you need me alive.
Yaani nyinyi hamna maana yote. Mmenitumia wa jamaa waje kuniua. Alafu mnakuja kuniambia eti nifanye maushirikiano na nyinyi. Sitaki. Nasema mke wangu nimpate, la sivyo nawalipua, nawaripoti polisi.
Don't me.
Life's life depends on this.
Sikiliza nikwambie, mke wako atakufa vile utakavyotegemea wewe utakavyoweza kutufanyia.
Kill.
Kinyume na hapo ni kwamba tunakumaliza.
It's like I hold all the cards now, huh?
I can cut you in on this. Guarantee your safety.
Alimwambia kama utakuja kushirikiana na sisi tunakupa guarantee ya maisha yako, lakini iwapo kama hutotaka hata mke wako naye pia utamkosa.
This
Tunakueleza hata mkeo naye pia utamkosa.
Up this phone!
Fanya kile tunachokuambia bwege.
That son of a bitch!
Kwa dadadeki.
What?
He's onto us. He did say.
Amesema kwamba lazima atulipue.
That's smart.
Huyu bwege nimejaribu kumtishia lakini bado amesema kwamba lazima atulipue. Tunamfanyaje sasa huyu mjinga? Anakuja mtu mpya katika hii kampuni.
Thanks for getting in so fast.
Bwana, asante sana kwa kuja haraka.
Distance.
Hebu niambie, mmekuja kufuata nini hapa? Huyo Makam ameshazungumza ama ameshawapa kile ambacho kinahitajika?
Run.
Wamemleta huyu kwa ajili ya kuweza kufanya kazi yao, na wanaimani kazi yao itakamilika pindi atakapoweza kufanya chochote huyu.
I'm not too sure how I can help them.
He's not like the other guys. He's a trained fighter. You're
Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Huyu jamaa amejifunza kuwa mpiganaji kitambo tu, kwa hiyo yuko vizuri, lakini sio mbaya, tuko na mke wake.
skill. We life. She'll need to be interrogated for
Kwa hiyo tunahitaji huyu binti kwanza kumhoji, na ndio maana tukakuita wewe ili uje kumhoji, umtese vile inavyowezekana, atuambie ana siri gani anazozijua mume wake, kama kuna kitu ambacho alikuwa pia ameongea naye.
else. Cocky and a fighter.
And where is she?
Sasa mke wake tayari tumeshasikia kwamba naye pia anajua kupigana, yuko vizuri. Akauliza huyu mwanamke yuko wapi? Akapelekwa sehemu ambako huyu mwanamke yupo. Toba! Jamaa anacheki bonge ya figa imetulia hapa. Binti anaonekana kabisa ni mwana mazoezi mzuri tu.
Time is of the essence.
Sasa huu ni muda wa ukatili umeanza.
I understand.
Taka tumfanye kitu mbaya huyu. Sasa wewe nenda uniachie majukumu yangu.
It'd be best if you go now.
I'll be best if you go now. Itakuwa vyema iwapo kama utaenda. Wewe nenda, niachie huyu ng'ombe wangu wa kafara. Nimchune ngozi ninavyoweza.
How you doing, brother?
Good. How are you doing?
Unajisikiaje nale hapo watu? Mbona bwana ilibidi afike hapa achukue simu,
No problem.
anunue simu, na ilibidi atumie kadi, sio atumie cash.
Cash.
Katumia cash, kampa huyo hela. Akaondoka huyo. Da, anawaza na kuwazua. Anawezaje kumpata mkewe? Tayari kashaambiwa mkewe yuko katika mikono ya yule jamaa. Ana kadi kama zote za kuhifadhia pesa yake. Anafikiria ni benki gani ilikuwa karibu, aende akachukue fedha ili atimke. Huku mahojiano yanaanza.
Wake up, Mrs. Markham.
Hebu amka kwanza kidogo bibie. Kuna kitu kamnusisha. Hichi kitu kikamwamsha bibie, alikuwa amelala kwa kipindi. Baada ya kuamka, sasa azungumze naye.
You
Nini unataka nikufungue?
might want to save your strength.
Saa ina shida, lakini hata hivyo hebu okoa kwanza nguvu zako, usitumie nguvu sana.
But from Let's go. You may be losing more.
Lakini unaweza ukapoteza nguvu afu baadaye ukashindwa kufanya chochote.
I'm going to take that gag out of your mouth now.
Sasa nataka nitoe hicho kitambaa hapo usoni. Usipige kelele. Na kutoa kitambaa mdomoni.
Anyone can hear.
Nataka nikwambie kitu. Upo maili nyingi kiasi cha kwamba hata kama ukipiga kelele hakuna mtu anaweza kusikiliza. Uko mbali na makazi ya watu. Sasa kwamba yuko mbali na watu na ni ngumu kuweza kusikizwa. Yaani yuko mbali na watu na ni ngumu kuweza kusikilizwa na mtu yote. Sasa ni vyema atulie, asiwe na wenge. Kikubwa.
You're not like the others.
Unajua, cha kwanza tufahamiane vizuri.
Well, then you're smart enough to know how this is going to go.
Na pindi tutapozungumza tupendane tu.
Husband has
Mume wako ndio ambaye amepelekea mpaka kushikwa hapa.
know where he is.
Sasa nataka nifahamu yuko wapi.
I don't know where he is.
Sasa mimi najuaje? Siwezi kujua yuko wapi.
Preoccupied, if you can't tell.
Hata kama nitajua siwezi kukwambia, mpuuzi mkubwa eh.
You know where he is.
Nimeshakwambia hivyo, hata kama nitakuwa najua sikwambii. Na siwazi, yani siwazi ukinitesa, siwazi kabisa. Wewe nitese tu.
Don't do that again.
Kuna deki zako unanitemea mimate mimi. Utaila mwenyewe.
Do you know how many bones are in the human body, Miss Markham?
Hivi unajua kuna sehemu ya mifupa ikiguswa hatari sana mama. Kuna mifupa kama 206 hivi. Okay.
And I know how to break.
Sasa najua jinsi ya kuivunja hii mifupa.
And every one of those bones.
Yaani mfupa mmoja baada ya mwingine. Bibie pale pale anamnyonga huyu jamaa. Woo! Anamnyonga. Jamaa anawahi dawa ya kumtuliza binti. Mdogo mdogo kampiga katika mguu wake. Binti pale pale alilegea. Kama asingekuwa na hii dawa hapo, ingekuwa ni shule, ingekufa.
Smith.
It's me.
Did she talk?
Amezungumza?
He knows.
Anasema huyu binti kuna mengi anafahamu.
Markham.
Kama nini?
Like, who are they? How did you find them?
Markham replied like every
Sasa mimi ninachotaka ni kwamba huyu mtu aongee bwana. Sasa kama kuna mengi anajua, si azungumze sasa. Unataka azungumze saa ngapi?
science. You know this.
Sasa akataka kufahamu Markham alikuwa ni mtu wa design gani. Akaambiwa ni amesoma science.
That he obviously got it.
Na hapa alikuwa tumemwajiri kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa maabara.
Because his wife is capable of the same skill.
Nakwambia hivyo kwa sababu mke wake ana kipaji kingine, kama ni mpiganaji mzuri tu.
Put me in a figure four headlock.
What?
Na bwana nusura nikabe hapa na nusura niue.
Revealed something before.
Lakini hata hivyo nimempiga dawa ametulia, kwa sababu alikuwa amenikaba mpaka Mzee, ilibidi nijisaidie, haja zote mbili zilitoka.
Thing in their past that you don't know.
Lakini hamna mbaya.
For his background checks.
And yet here he is.
Ina maana huyu bwanake atakuwa amekimbia, si ndio? Sasa kama amekimbia, labda atueleze tu huyu mwanamke ni sehemu gani ambako mume wake anaweza akawa anaenda.
I guarantee you, these two are not.
Nakwambia yote haya kwa sababu sitaki nifanye makosa.
What are you hiding, Markham?
Umejificha wapi we Markham? Markham, umejifichia wapi mshenzi wewe?
Got him! He just used a credit card downtown.
Bana, tayari tumeshaweza kujua ametumia credit card hizi hapa hizi. Ametumia credit card, ametumia kadi yake ya malipo katika sehemu ambayo ilikuwa ni wanaifahamu. Kwa hiyo itabidi aende huko mara moja. Lakini wakati ule alikuwa ameshaingia katika benki moja ya FDIN, ni benki ambayo alikuwa ameweka pesa yake na alikuwa ameomba kudraw pesa zake zote.
We'll be very sorry to see you go.
Bwana, pole sana, pole sana. Inaonekana kama vile una matatizo ama una masaibu mpaka unaamua kuhamisha fedha zote, na kati sisi fedha yako ilikuwa tumehifadhi vizuri.
I'm in a huge hurry here. I need you to please get the money soon.
Alisema anachohitaji ni kuchukua hizo pesa zote kwa sababu anataka kuhama nchi. Basi ilibidi umwangalie akaunti yake mara moja.
Who are you?
We ni nani?
Fuck off.
Bwege mkubwa wewe. Unaniuliza mimi ni nani? Ina huu?
Markham.
Then kill me.
Wewe ni uwe tu, siwezi kusema Markham yuko wapi. Nitakuwa baadaye.
Still alive at the moment.
Lakini wewe kwa sasa hivi una umuhimu.
You're not.
Kuwa mzima ni kuna umuhimu sana. Na anasemaje sisi kukwambia chochote?
Did you learn that move?
Hivi umejifunza wapi kumkatalia mtu?
I was a gymnast.
Nimeshakwambia mimi ni gymnast, ni mwana mazoezi.
Bet you're great in bed.
Lakini inaonekana kwamba ni mzuri sana kitandani. Niwe mzuri niwe mbaya najua mimi mwenyewe. Uko vizuri lakini mama, hata kama nikiwa mbaya naomba uniache.
Yes, Mark.
Sasa mama, tuambie mume wako yuko wapi?
It's what we do with them that defines us.
Yaani ungetuambia lingekuwa jambo la busara sana ili usije ukapoteza maisha yako mama.
Ask different people what their idea of pain is.
Sasa niliwauliza watu baadhi wanaweza wakajisikiaje maumivu.
All of
Wengine walisema hivi, wengine walisema vile, kila mmoja alisema ya kwake.
you with toothaches, root canal.
Lakini maumivu ya jino ni moja kati ya maumivu makali sana.
Why?
Na kuna kipindi mimi nikaenda kung'oa jino, nilimchukia mpaka mtoa meno.
Last.
Sasa maswali yangu utakaposhindwa kujibu, naanza kutoa jino moja baada ya lingine.
It'd be pretty stupid of you to start with the mouth.
Uanze kuyatoa meno yako kwanza, wewe mshenzi mkubwa wewe.
All you need is your tongue.
Una ulimi mzuri wa kuzungumza mitusi mama. Una mitusi kama demu wa Kizaramo. Wewe. Wewe.
You.
Wewe. Nitatoa meno wewe. Tena nitatoa meno bila ganzi.
Where's your husband?
Hebu nikuulize tena, mume wako yuko wapi? Jibu hapana.
Right.
Sasa kama jibu hapana, mimi naanza kutoa jino la kwanza hili.
Anyways. Eeny, meeny, miny.
Nitoe hili, nitoe hili. Naona ili hapa ndo zuri hili. Kalipasua. Pa! Yaani utamu wake unanoga kiasi cha kwamba lazima uzirai.
Come on, move it. Sir, do you run this place?
Yes. What can I do for you?
Do you recognize this man?
Me.
Do you recognize this man?
Unamtambua huyu jamaa? Anasema simtambui. Unamkumbuka huyu?
I've never...
Namkumbukia wapi? Sijai kuona sura hii, mimi sijui.
Okay.
Okay?
One who opened up this place tonight. I know every face.
Jamani, kila siku mimi nafungua hapa, kuna watu wa kila design wanakuja. Sasa mimi kila mmoja ni mnakili SA, mbona itakuwa ni mtihani?
I have not seen him. I'm sorry, okay?
I'm sorry, sawa?
Business.
I have a business hapa.
I'm
Kwa hiyo mniache nifanye biashara zangu, naombeni mniache.
You're lying to me.
Wewe unanidanganya.
Serious charges.
Look.
Wewe unanidanganya, unajua?
Why do I have a reason to lie to you?
Sasa kwa nini nikudanganye?
This is my bar.
Hii ni baa yangu.
Okay? I'm sorry. I've never seen him.
Samahani, sijamuona.
It's not here. Sir, we just...
Mheshimiwa.
This one's in...
Anatoa pesa mahali.
Let's go!
Twende! Yaani unakuwa unamlazimisha huyu jamaa atoe taarifa ambazo hazijui. Jino la tatu hilo. Yalikuwa ni mateso bila chuki.
Have you loosened that tongue any?
Mama, sasa utakosa ulimi.
Still got some fight left, I see.
Kinachofuata mama ni kukosa ulimi wako.
Stop! I need to get an exact location. What the?
Wameshaingia mtaani baada ya kuhisi kwamba kuna mahali ambako wameenda kutoa pesa.
Spring.
Lakini baada ya kufika maeneo hayo hayupo.
It's over an hour away.
A fourth one was just used on clothes.
Alikuwa katika hii mitaa lakini sasa hayupo. Kadi ya mwisho ambayo alikuwa ameweza kuitumia ilikuwa ni hapa. Wewe tulia bwana.
Go to send us on a wild.
Hebu jaribu kuangalia ni wapi ambapo tunaweza tukampata sasa hivi. Maana naona tu unazungumza zungumza mavitu ambayo hayaeleweki hapa.
He's got to be close to home.
Huyu jamaa lazima yuko karibu. Na lazima tumnase.
He said to use his car, and he's not stupid enough to use his wife's either. He knows we'll be monitoring his credit card usage. So,
Lazima atakuwa anatumia hata credit card.
out of it.
Hebu angalia kama credit card yake ilikuwa imetumika. Credit card, hebu angalia.
What is the only other option?
Kama hawezi kutumia credit card basi atakuwa ameenda benki kwenda kutoa pesa.
Accounts.
Bingo.
Bingo.
And we only deal with one bank, so.
Sasa jaribu kuangalia ni benki gani ambayo anaweza kwenda karibu.
Sir, he's already in the
Mheshimiwa, bwana tayari ameshatoa pesa katika benki moja hivi. Ameshaiona hiyo benki. Bwana, jino la nne hilo.
Yes.
Ndio, niambie bosi wangu.
I'll be right there.
Hamna shida, nakuja huko.
Looks like your husband.
Inavyoonekana mume wako kashakukomboa.
Good luck.
Mume wako tayari tumeshafahamu wapi alipo.
Okay, take a right out of the parking lot and go 2 miles down.
Wameshajua ni katika benki gani huyu bwana ameenda kutoa pesa.
Sure, there's nothing we can do.
Na bado walikuwa hapo katika process za kutoa huo mshiko, na huyu bwana anasema hakuna shida, hata atoe hizi pesa zote, kama akipata nyingine atakuja kuziwekeza hapa.
Well,
Appreciate yours.
Basi haina shida, pesa yako hii hapa.
Mr. Markham.
Vipi? Mbona uchukui briefcase? Ungechukua na hii begi. Ambaye haina haja.
Yeah.
Pesa ni za kwangu, naweza nikazeka mahali yote. Hii begi mimi sihitaji. Tumekuja zawadi na hii begi, na hii begi haina shida mama. Kaa nayo tu. Haina shida, mimi naondoka hivi hivi.
All right, sir, we're here.
Na maana tayari sasa tumeshafika hapa.
Bring him in alive.
Na maana anamhitaji kwa mzima.
All right, fellas, let's rock and roll.
Wameshafika.
Password.
Lakini maelekezo wanahitaji akiwa mzima. Wazee wa kazi wanavamia benki. Oyo! Jamaa anatoka kwa mlango wa uani, umeshamuona. Amedraw pesa zake zote, alikuwa anataka kukimbia nchi. Washikaji hao hapa wanamuunganisha. Wuhu! Wanamuunganishia baba.
Hey, don't shoot! You need him alive!
Wewe tunahitaji kuwa mzima huyo, usimpige, usimpige risasi. Wewe pikipiki yangu kuna dike. Bahati mbaya alikuwa ameacha na funguo. Bwana binti kaona hapa nitakufa. Faster. Anafanya makarate. Anafanikiwa kujifungua. Mazoezi naye ni kitu muhimu sana. Kama asingekuwa na mazoezi binti asingefanikiwa kufanya hicho anachokifanya hapa. Akiwa na maumivu makali ya meno, anatafuta kama kuna silaha yote aipate, afanye mpango wa kutoroka hapa. Do, mlango umefungwa. Ni ngumu kuchomoka.
Going somewhere?
Ulikuwa unaenda mahali mama? Kampa! Woo!
Do you really want to do this?
Ni kweli mama unataka kutoroka? Unataka kweli upambane?
Remember, You're the one who brought
Remember, wewe mwenyewe ndio umejileta hapa.
We never would have made it in time, Greg. Just stand by, all right? All right, come on, what do we got?
I ran the Markham's image
Eh bwana, mpaka sasa hivi anataka kutaka taarifa mambo yanaendaje. Anasema sikiza nikwambie kitu.
and Jasmine
Nataka nikuelekeze kwamba watu walikuwa ni watu wa design gani.
6 years ago.
Wote walikuwa ni wanajeshi na wote walikuwa wametokea kupendana.
And what?
Six.
Miaka 6 iliyopita nyuma wameacha kazi za kipolisi.
Start.
Both joined
Lakini wote walishakuwa na wanajeshi hao.
World
Miaka 10 iliyopita nyuma walijiunga jeshini, wakakaa miaka 4, wakapendana, wakaamua kuwa ni mke na mume.
and
Baada ya hapo miaka 6 iliyopita wameacha kazi.
soul.
Assassins, right?
Correct.
Kwa maana kumbe wote walishakuwa wanajeshi. Kwa hiyo walikuwa wamemwajiri mtu ambaye alikuwa ni mwanajeshi japokuwa alikuwa ni mwanasayansi.
Matched. They were presumed to be dead.
Du.
That's how they
Ndio maana anatuumiza kichwa huyu jamaa. Kumbe alikuwa mwanajeshi.
just
Ina maana aliacha jeshi baadaye akabadilisha mpaka na jina lake.
Better way to work.
Hivi ndivyo inavyoonekana kwamba huyu jamaa sasa hivi anatumia jina lingine, lakini aliwahi kuwa mwanajeshi. Na ndio maana nyinyi mlishindwa kumtambua kwamba ni mwanajeshi, sababu alibadilisha mpaka jina, alijibadilisha mpaka identity yake. Jamaa alipigwa risasi ya mgongo, mguu nao tena ufanye kazi. Amekimbia kwa muda mrefu, amefika karibu na maeneo haya, kuna jamaa zake. Kuna rafiki yake mmoja anaishi hapa. Alifika kwa nyumba hiyo ili apate hata kuzungumza naye, apate hata kumsaidia, maana hali ni mbaya.
Travis?
Travis, umekuja kufuata nini hapa?
What the fuck are you doing here? What's wrong?
Una nini wewe? Mbona sielewi? Kuna dadeki. Alipiga kelele sana tena sana tu. Alikuwa na uchungu mno kumpoteza mpenzi wake. Bwana, zote hizi zilikuwa ni kama kumbukumbu wakati amejipumzisha kwa jamaa yake ambaye ameenda akamkaribisha na akamweka ndani. Sasa hizi ni kumbukumbu ambazo zinaendelea kumuumiza kichwa. Anajiona yuko mwenyewe katika maeneo haya, anamtafuta mpenzi wake yuko wapi. Ni njozi zilizokuwa si nzuri. Mara anasikia mpenzi wake anamuita. Anamuita Joseph. Anamuita mpaka kwa maji, ilibidi adumbukie humo ndani ya maji. Mara anajiona yuko juu ya milima, kuna barafu kali. Anamtafuta mpenzi wake wapi alipo. Anaendelea kupiga kelele. Mara anapata kumuona mpenzi wake anakuja. Wako katika milima yenye barafu kali sana. Mpenzi wake anamuita Joseph. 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 Piga kelele, na zote hizi ni njozi. Anaota akiwa amelala katika kitanda cha jamaa yake. Amepata mapumziko kwanza, atulie kwa muda.
Oh God, baby, baby.
Alikurupuka bwana katika usingizi mzito. Yuko kwa jamaa yake. Bado mpenzi wake ameshikiliwa na wale watu wabaya na yeye anaendelea kutafutwa. Alivaa t-shirt, ajaribu kuzungumza na jamaa yake, sasa anaondoka, anaenda kumtafuta mpenzi wake, ajue wapi pa kumpata. Kwenye hii nyumba anaona kumbukumbu nyingi sana walichokuwa nakifanya yeye na jamaa yake.
Figured you could use a cold one.
Hebu tumia hiyo kidogo, ina ubaridi.
So,
Amemletea kinywaji apate kunywa, bado iko ya baridi.
It's good as
bullet out.
Yes.
That
Nampa, akampa pole sana kwa kile ambacho ameweza kukutana nacho. Cha kwanza alipokuja tu hapa alizirai, akagundua kwamba yuko na risasi amepigwa mgongoni.
10 years in this place.
Aliweza kumtoa risasi, maana alijua kwamba lazima atakuwa amekumbana na majanga.
Man.
Kwa hiyo amemtibia vile ambavyo ameweza kuwa ana uwezo, na hatimaye jamaa yake ni mzima.
You know, I wasn't sure if I was ever going to see you again.
Eh bwana, nilitambua kwamba siwezi kukuona tena. Nashukuru kwa kuweza kunikumbuka jamaa yangu na kuja kunitembelea huku, lakini nilijua kwamba hatutaweza onana.
You going to stare at me all day?
Utanishangaa hivyo siku zote, siku nzima utashangaa kuniangalia tu.
Nice to see you.
Yaani hata sijui na sijui, sijajua kwa nini nimekuja hapa, yaani hata sijui kama ningeweza kukuona tena. Akajikuta anaanza kulia. Mke wake, mke wake anampataje?
How's Mom and Dad?
Hebu niambie, mama na baba wanaendeleaje?
Dad got a promotion.
Baba amepata cheo, wameelekea Alaska.
So they're going to a... Pretty excited about that.
Mama amefurahia sana.
Good for them, they deserve it.
Anasema ni jema, ni jambo jema wakiwa wamefanikiwa kupata hayo ambao wameyapata.
You know,
Wanafahamiana vizuri kwa sababu walikuwa wote pamoja mtaa mmoja, mpaka anawajua wazazi wake na huyu bwana. Na sasa wameshahama, wako katika mji mwingine wanaita Alaska.
Yeah, a lot of good it did me.
Bwana, nashukuru tu kwa kuweza kunisaidia yote haya.
so what?
Sasa hebu niambie kinachoendelea nini mjamaa wangu?
Well, I went to work for the CIA.
Nilikuwa nafanya kazi na CIA department, idara ya science, kama miaka miwili hivi.
I fixed everything was years ago.
Mambo yalikuwa yanaonekana kwamba yako sawa, hamna shida, na nikawa nawasaidia kuwatengenezea baadhi ya vitu hivi na vile.
Me and
Sasa wakatengeneza mavitu mengine ya ajabu ajabu.
work,
Nafikiri kwamba haya mavitu yalikuwa si ya kawaida na ilikuwa ni mpango wa nyuma ya majukumu.
and I found out they were created for one specific reason.
Sasa na ndipo nilipoweza kuona huu mradi sio mzuri, na wao pia ndo wakaona kabisa kwamba nimejua habari zao, wakataka kunimaliza.
Probably not.
Virus
Wakataka kunipoteza kwa sababu mke wangu amemshika na sijajua kama wataweza kumwacha, na na imani watammaliza.
Otherwise, if they didn't take it, they would die in about a month or so. But what the people would not know is that the nanochip would be within the antidote, embedding itself into the host's brain, allowing complete mind control. They tested it on mice today, and it worked.
Fucking government.
Sasa hii serikali aina gani? Wanataka kutengeneza miviumbe ya ajabu.
And now,
Ama hivi ninavyokuambia wewe, acha tu. Pindi utakapoweza kupigwa hizi dawa, yani zinakuwa ni mind control. Akili zako zinakuwa sivyo.
you still good at hacking.
Sasa nikaona ni heri hizi taarifa nizitoe.
I see.
Nikaona haiwezekani. Haiwezekani hawa CIA wafanye utumbo kama huu, na ni kinyume na taratibu za kidaktari ama haki za kibinadamu. Wale kama yote ndio yametokea hivyo, mimi na wewe tuko wote pamoja. Hii bwana, unatafutwa mtu wangu.
As reported at a top secret government building 30 minutes ago.
It is with sadness and great
Da, serikali inasema inamtafuta mtu huyu kwa sababu ameweza kuiba mifumo ya virus. Tayari wameshaanza kumtengenezea kesi. Da, eti ni mwizi. Sasa popote pale atakapoweza kuonekana, zawadi nono itatolewa kwa yoyote atakayewezesha kukamatwa kwake. Mbona balaa hilo duniani?
But highly dangerous.
Anasema mtu huyu ana mfumo wa virusi vya ajabu sana, virus wa ajabu mno, yaani ni silaha kama ya maangamizi hivi.
Do you know what you just did? Huh?
Made your husband sit up and take note.
Unajua mume wako ndo kasababisha yote haya.
This is Smith.
Mimi ni Smith.
Real clever by pulling this shit.
Kuna deki zako wewe unanitangaza mimi kwamba nimeiba virus.
You've been fucking me all day.
Unajua siku nzima umenizingua wewe.
Now it's time to return.
Sasa ni wakati wako wa kurudi mwenyewe hapa kazini. Usiporudi mke wako anauawa. Na hata isitoshe,
Cause you to fuck yourself with what I
You don't have shit.
wewe acha kunipigia kelele sasa.
Me by now.
Maybe I was just buying time.
Sasa mimi nawaripua. Nyinyi si ndio mmesema kwamba mimi na mavirus? Mimi nitasema mmetengeneza nini nyinyi? Acha niende polisi sasa.
Who faked his own death to go AWOL on his own.
Cha kwanza ulijisingizia umekufa mshenzi, kumbe wewe ukabadilisha mpaka jina lako, kumbe wewe ni askari sio? Kumbe wewe ni kitengo. Mimi kwa sikujui.
Terrorist.
Sasa yote haya yote ni yani yote haya ni makosa haya.
Americans consider worse.
Una kesi ya kujibu.
Terrorists, so listen to me.
If you try to tell anyone that I was behind this plan,
No one will ever believe you.
Yeah, we'll see about
Hamna shida, tutaona.
Playing games, Mr.
Tutaona.
Markham.
Or Cunningham or whoever the fuck you
really are. This ends tomorrow morning. I want you in the lab.
Usipokuja kesho asubuhi katika maabara, mke wako sisi tunachinja.
that happen.
Fuck.
Nafikiri umeshatolewa.
Your wife gets to be turned into
Na huenda mke wako tukawa ndio tunamfanyia majaribio sasa. Anakuwa patient zero ama patient zero.
Tomorrow morning.
Kesho asubuhi saa 4 ufike hapa. Usipokuja mke wako anakuwa ni patient zero. Yaani ndiye atakayeweza kufanyiwa majaribio kutoka kwa yule panya anakuja binadamu na mke wake anakuwa hivyo.
Why not?
Baby.
Jamani baby.
Baby, are you
Mzima, mzima. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
I'm alive.
Mimi ni mzima.
Baby, I'm coming.
Baby nakuja, baby nakuja.
If you come for me now, they're just
Jamani, wanataka kunifanyia maajabu hapa, wanataka kunifanyia mimi majaribio ya mwili wangu. Wanataka kuja kunipiga madawa au. Njoo mpenzi wangu. Kama ni vipi usije tena huku.
Please don't let me die in vain. Baby, please remember.
Lakini mpenzi wangu sio kanifanya nife. Msaidie. I love you. Oya, sasa mpenzi wako kinachofuata ni kufa.
Show up.
Kwa sababu mpaka sasa hivi umeshazingua bange.
If we don't get you, some vigilante probably will.
Sasa mpenzi wako anakufa. Jitolee haraka sana iwezekanavyo uje hapa.
By this time tomorrow, you will both be dead.
Sasa kama kesho inashindikana kuja mume wako, yani nyinyi nyote hakuna atakayesalia, wote sisi tunawaua.
So what are you gonna do?
I don't know. I trying to save my wife and let the catastrophe happen anyway, or
Anawaza na kuwazua anawezaje kuweza kumkomboa mke wake.
billions of lives.
Mambo yamekuwa si mambo.
And more.
Does the second room still look like a command center?
Like you said, man, 10 years. Nothing's changed.
Well,
Alimwambia hamna kitu ambacho unaweza kubadilisha man. Mpaka sasa hivi hali imeshakuwa ni mbaya.
I mean,
Sijajua huyu mke wako unawezaje kumsaidia tena mtu wangu.
well, it's about time you gotta get up.
Na ndio hapo najiuliza nawezaje kufanya chochote kile. Acha tu ninyanyuke, niangalie ni hatua gani naweza nikazichukua. Jamaa akamwambia kwamba usiondoke hivi hivi, tutakuwa wote pamoja, ni lazima nikupe msaada mtu wangu.
Director Smith. Vice See you.
Director Smith. Bwana Vice President amekuja huyo hapa. Makamu wa rais ambaye anaitwa Ronald amekuja.
Now you want to tell me what the fuck is going on?
Hebu niambie ni kitu gani kinachoendelea hapa?
I had to handle
Tunajaribu kuhili jambo kuliweka sawa.
situation snowball into a cluster fuck of epic proportions. I had no choice.
By going public? Are you crazy?
I know you're upset, but you have to see the bigger picture here. I wouldn't have done it if I hadn't thought it through.
Huyu makamu wa rais anataka kujua huo mradi umefikia wapi na mtu huyu anaweza kuja kufichua siri. Kwa nini mpaka sasa hivi wanashindwa kufanya hatua zozote? Baba mzee tulia, mtu huyu sisi tunamshughulikia, hana shida. Kwa hiyo naomba tutoe hofu pembeni.
Begging for the antidote.
And by placing the blame on Markham,
it will cover.
Sasa iwapo kama mtu huyu atakuja kutulipua, hicho kitu hakiwezi kutokea mzee. Watu wangu wametanda kila mahali, wana uwezo wa kumnasa, wana uwezo wa kummaliza. Mzee, toa hofu, kila kitu kinakwenda sawa bin sawia, mambo yanaenda sawa.
Good.
Vizuri.
Good. We've come too far for this to back.
Vizuri sana. Sasa kama hili jambo lisipofika popote itapendeza zaidi.
No one will ever believe him. Once he and his wife are taken care of, it's smooth sailing from here on.
Anasema iwapo kama mke wake hataweza kumjali, basi atakuwa ni patient zero, watamwangamiza. Kwa hiyo mzee asiwaze.
I gotta go.
Basi mimi naenda na kuaminia.
I want to hear good news when we speak tomorrow.
Nataka mpaka kesho nipate taarifa nzuri. Ambaye mna tatizo mzee. Wewe nenda. Taarifa nzuri zitafika tu muda si mrefu. Bwana, timu zinazidi kuja tu. Watu wabaya wanazidi kuja. Na huku nao pia wanajipanga kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Kama kwenda kuwavamia, acha wataenda kuwavamia kwa design nyingine. Hebu tuone nani atafanikiwa hapa. Wanatengeneza vilipuzi, wanatengeneza kila design ya silaha. Wameitwa machizi ambao wamekuja kusaidia mchongo mzima, mambo imekaa vizuri. Wameitwa wanajeshi wa zamani kuja kutoa mchongo. Wamewaita ndani ili wawasaidie, wamewasaidia ipasavyo, na sasa michongo mizima wameshaipata. Hapa sasa kilichokuwa kinahitajika ni kwenda kufanya uvamizi mara moja. Wanawezaje kuvamia? Hiyo ndio mipango ambayo sasa wameshaichonga, na hili swala linatakiwa lianze mara moja.
There's some pretty crazy shit on here.
Yeah, I bet there is. Well, we got a couple more hours. Why don't you get some sleep?
Bwana, tumebakiza masaa kadhaa tulale kwanza, asubuhi tutakavyoweza kuamka tupate nguvu.
Regular. I don't want to miss this golden opportunity to hang out with my one and only brother.
You know, Frankie, I really do appreciate you helping me out like this.
Unajua Frankie, mimi nakuaminia sana.
The best
Tena sana tu.
Val are like the only family I have right now.
Na wewe ndio familia pekee ambayo nimebakia nayo.
It's what, you know?
Usiogope. Mimi na yeye tuko pamoja. Tokea tungali wadogo tunacheza wote.
Really?
Wewe ni ndugu yangu, lazima nikusaidie katika majanga yoyote yale. Siwezi kukuacha.
I have a choice.
Bwana, mimi sina maamuzi mengine.
You sure you want to go along with this? There's no turning back.
Lakini pindi utakapoenda mbele zaidi, kurudi nyuma inakuwa ni ngumu.
There and
Kama mimi nikuacha hapa, nikamilishe majukumu mimi mwenyewe.
fishing. There's no messing around.
Sitaki nikuletee matatizo. Jamaa anasema hiyo kitu bwana haiwezekani. Mimi lazima niendelee kukusaidia mwanzo mpaka mwisho. Wala usihofu, tuko pamoja. Mipango imeshaanza kupangwa ni jinsi gani watakavyoweza kutoa msaada kwa mshikaji wao.
Hey there.
Hey, wewe una matatizo na gari?
Hey, you haven't
Ndio mzee. Hapa sasa sehemu ya kupaki, anasema na gari yangu imeharibika tokea muda tu.
Started.
Najaribu kuitengeneza, nilikuwa napita hapa lakini bahati mbaya ndio hivi. Sasa unakuja kumsaidia.
Don't
Hii ni gari ya ile kampuni ambayo imemkamata demu wake.
get it.
Huyu bwana mdogo amekuja kujitengenezea gari hapa kimakusudi ili atakapokuja awaweke chini ya ulinzi. Wewe wajomba mko chini ya ulinzi.
Close and
Mchicheme mchimungunye. Mtulie vile vile. Wameshachukua nguo zao. Yes. Baba la baba mmoja ambaye anawasaidia ashachukua ndinga sasa. Yes.
Hapa kinachofuata ni kuivamia ile kambi. Oya, mimi tayari niko katika ndinga hivyo ndo naenda.
Through the back entrance.
Naingia katika mlango wa mbele.
Are the prosthetics all right?
Ambaye ana shida?
Up all right, your boys did a great job.
Basi ana shida jamani.
Okay, you're in position.
Wewe nenda katika ile position ambayo tumekwambia. Kadi unazo. Anatumia tu. Kafikiu. Geti nakataa, imekubali. Amefanikiwa kuingia ndani mzee. Yule dada wanaendelea kumpa mateso na sasa wamemweka juu ya meza.
Val? Are you awake?
Nakuuliza umeamka?
Val?
Wewe Vali, umeamka?
What do you want?
Nakuuliza na wewe unataka nini?
Smoothie. I heard what Slater did to you and figured something fluid would go down better.
Sasa kama unajisikia vibaya kidogo, kunywa juisi. Shenzi zako wewe mzee. Nyinyi ndio mnafanya matukio ya ajabu katika hii dunia. Mungu atawalaani nyie.
I'm so sorry this happened the way it did.
Yaani mimi nikupe pole kwa ile njia ambayo wao wameitumia kufanya ushenzi juu yako.
Believe
Amini usiamini, mimi siko katika huu mpango.
plan.
Hawa ndio wako katika huu mpango wa kukutesa wewe.
Never wanted.
I never wanted.
We are.
Sikutaka uteseke. Sasa hata kama hutaki uteseke, mimi sijui niteseke sijui nini mavya kuku.
It's gonna happen.
Hebu niepushie balaa hapa, hebu ondoka wewe mzee.
I knew this is how it was gonna end.
Yes.
Sawa.
So let me get this straight. You got paid to come into our home.
Mimi nakwambiaje wewe mzee, utalipa yote.
You lie to us!
Shenzi kabisa.
My job, Val.
Mimi ndio kazi yangu, mimi nafanya nini sasa? Maana nimewaambia lazima nifanye hichi ambacho nimewafanyia. Nisipofanya mimi nitakuwaje?
Do to you?
You and Joseph are like family to me.
Unajua wewe na Joseph mimi ni kama familia yangu. Sasa kama wewe kama ni familia yako, nifungue basi hapa. Mbona nimefungwa mpaka saa hii?
Comfort. Smith is gonna do the same
Unifungulie sasa.
do that he's doing to me and my husband.
Val,
You'd be a fool to think get him
Nasemaje unifungulie? Kama umeshindwa kunifungulia wewe mzee ni mshenzi tu.
at you. You're such a piece of garbage.
Wewe mshenzi kabisa wewe mzee na ukoo wako wote.
gotta believe me.
Unataka uniamini. Unapaswa uniamini. Nikuamini nini? Toka zako hapa, sitaki nikuone. Toka hapa. Nikuamini nini sasa? Toka hapa. Mshenzi kabisa wewe mzee. Mwanaume kashaingia ndani. Huyu ni mzee ambaye ametumwa kwenye majukumu ya kuja kumkomboa binti hapa.
Hey, I'm in the lab.
Wewe tayari nimeshaingia ndani mzee. Nipo katika maabara.
Number one is set.
Bomu namba 1 tayari nimeshaliseti huko.
Slater was taking way too long.
Slater unachukua muda mrefu bwana.
Out of there and bring her to the lab.
Hebu mlete huyo binti katika maabara.
All right, everything's all set.
Oya, mimi kila kitu nimesha seti. Nafanya mpango wa kuondoka sasa.
I need you to release all the information on the flash drive to the...
Kama kuna taarifa nyingine zozote zile mtaniambia.
Keep an eye on things.
Mimi ndo na sepa zangu.
You're covered, man.
Hamna noma mzee wangu.
I know make it work.
Najua umefanya kazi nzuri.
Always have.
Tunakushukuru sana mzee wetu.
Oh.
Oh.
Sorry?
Uko okay? Hamna shida, niko vizuri. Ngoja ngoja.
I've been working here for a while now.
Ah, hivi mbona kama sikujui wewe?
You should probably take this in there before someone sees.
Mbona kama nyamaza.
Go.
Potea zako huko.
What can't you do?
Hutaki kufanya hivi? Sitaki kufanya nini mshenzi wewe?
I didn't want to have to hurt you despite what you did.
Unajua mimi sikutaka nikuumize wewe.
Because I'm not going to
Sasa kama ni hivyo umeshakuja mpaka humu ndani watakushtukia. Mimi siko na hawa jambazi hawa. Ila wanalazimisha nifanye haya majukumu yao, lakini mimi sitaki hata kuona.
I can't live like this anymore, knowing what I did to you.
Sasa wakikamata wanaweza kukufanya kitu mbaya hawa jamaa.
Usual Lab geek.
Fanya mpango wa kukimbia.
All these lies, all this murder. When I first
Hawa jamani washenzi wanafanya uuaji mkubwa.
My pocket.
Lakini mzee ukimsikiliza unaweza ukasema kweli, kumbe naye pia yupo katika haya matatizo.
Was
Ni mwongo mkubwa, naye pia ni muhusika namba moja.
nature of the project.
Jamaa sasa kudarikiza kama ungekuwa unaitwa unajua usingeenda kuripoti. Nitakufumua mimi.
Was weak-willed and money hungry and
Unajua wote wameshikwa na tamaa za fedha. Wanajua huu mradi huu wakiukamilisha watatengeneza fedha nyingi sana.
At least
Watauza huu ushenzi wao kwa watu ambao wanataka kutengeneza ama jitu ya ajabu ajabu. Kwa hiyo mimi ninachokuomba mzee, ungekimbia haraka. Wakikushika hawa watakumaliza.
In the lab not to hand over the final equations with your schematics. I know you don't think you can trust me, but I swear to you I won't say a word.
Well, I'm gonna have to knock you out to make sure.
Do what you have to do.
My pleasure.
Kule digiza kamata hiyo kwanza uzimie. Mshenzi wewe. Aleka mpaka macho ya bandia ili wasimtambue huyu mzee. Alishakuwa mfanyakazi hapa. Ah, kumbe ni dogo mwenyewe. Aleka ngozi za bandia ama hebu tuone inakuwaje. Ni yule bwana mdogo ama? Maana ilikuwa kuna vitu anavitengeneza kama plastic surgery hivi. Kaingia kabaunza. Kaingia kujisaidia.
Hello, Joseph.
Mambo Joseph.
I'm sorry, I think you're mistaken.
Au labda nimefanya makosa sio?
Tom.
Mimi jina langu sio Joseph.
Cut the...
Acha ujinga, wewe ni Joseph.
I know it's you, Markham.
Nakujua wewe ni Markham.
Okay, you got me.
Sio mimi bwana. Aya, kama umeshanasa asema unasemaje?
Well done.
Dogo.
Not quite.
Ah, ndo mimi sasa unasemaje?
No. Because Slater couldn't get the job done. So Roland had him.
Sasa kama ni wewe, ngoja sasa nikumalize hapa hapa malaya wewe. Huondoki.
Instead of looking for you.
Kwa sababu mke wako pia anakuhitaji. Aha.
Let me tell you something. Right before I came here, I went after Slater bad.
Mdogo alileta 7,000.
I located where he lived, and then I tracked him down.
Ama alileta shilingi ngapi? Usinipa 10,000 ya boda boda. Au ilikuwa shilingi ngapi?
Let's see what you got.
Looks like your husband just signed your death warrant, you bitch! So you showed up, huh?
Of course I did.
Mwisho wa siku anamsema mama eti mume wako kataka ufe. Lakini ghafla mshikaji huyo hapa.
Now's when I'm gonna get her back.
Haya sasa. Ulikuwa unamsema mke wangu nimeshakuja, tupambane mimi na wewe. Patamu hapo. Woohoo! Wanaita vurugu mechi.
Any final words?
Una neno la mwisho? Puze. Woo!
Baby!
Baby.
Got a plan.
Anasema sikiza, bado kuna mipango mingine itabidi tuifanye hapa ili tuweze kutoka nje. Mama tulia kwanza, usiendelee kunipa uroda hapa. Tutoke nje kwanza.
Stay behind me.
Later, Smith!
Wakamlipua.
Reporting
Kitu kikubwa ambacho alikuwa anakihitaji ndio hicho hapo.
at a top secret
Ndani ya hii wanaita Zwai Explosion IM CIA Gebaudi ni sehemu ambako ilikuwa ni kitengo maalum cha CIA.
anonymous
Kunaonekana kuna fuka moshi baba.
Dead at the blast site, and the confirmed identities are CIA's deputy
CIA ambaye anaonekana hapo, kumbe ndiye mtu mbaya alikuwa anasababisha matatizo makubwa kwa kusingizia kwamba hawa walikuwa ni watu wabaya. Ripoti imeonekana kwamba huyu jamaa alikuwa anatengeneza vitu ambavyo havieleweki ili kuweza kufanya biashara nje ya nchi yake Marekani. Na huyu mmoja kati ya viongozi na wasaidizi ambao wote tunawaonyesha hapo ni watu wabaya kiujumla. Wote walikuwa wanafanya biashara haramu ndani ya kitengo cha CIA. Sasa hivi tunavyozungumza wameshashikiliwa baada ya kuweza kujulikana kwamba wameanza
investigation.
Role
kufanya biashara tofauti na serikali ilivyokuwa inataka.
the virus.
Kwa hiyo bwana mdogo amewaripoti. Ile ripoti ambayo ilikuwa inasema kwamba huyu bwana mdogo alikuwa anatengeneza virus na amekimbia na virus ni uongo, bali hao walikuwa wameshatengeneza vitu vya hatari ili kuweza kuviuza. Makamu wa rais yuko nyuma ya hili na wengine. Kwa hiyo hapa kuanzia sasa hivi hawa ni watu huru, popote pale mtakapoweza kuwaona muache, bali muwape msaada kwa chochote kile, kwa sababu wameathirika kwa kiasi kikubwa katika hili.
Their deaths.
Bwana, hizi ni taarifa za habari kutoka katika pande zote mwa dunia.
Time.
Televisheni zote zilikuwa zinatangaza na kuwatakasa hawa jamaa, na kwa sasa hivi wao wameshaondoka, wameamua kwenda Malibu, kwenda kula nchi. Wanaenda kula nchi baada ya kuweza kupambana na kufahamisha ulimwengu ni kitu gani kilichokuwa kimejiri. Bomba sana.
This is living, baby.
Ah, sure is. You know, Dr. Camillo did a great job on your teeth, baby.
Yeah, he did.
Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, bali nimemaliza kitu wanaita Art of Deception kutoka ndani idara ya Archie Production, kama kao kama daus kama kawaida.
Napatikana pale pale pande za Kariakoo, mitaa Likoma na Agri, mitaa ile ya kujidai. Karibuni sana mpate kazi za nguvu kutoka kwangu mimi mwenyewe DJ Mack J Machine.